Yaunganishe wanaume kwa nani jamani? Maana inawezekana wewe ukamweleza mtu akuelewi, aje hapa tumalizane hapa tufundane. Sasa mabishi hayaji, ndio shida hiyo. Kila mwanamke anapenda mwanamume smart. Tano, si tano. Kila mwanamke anapenda mwanamume mwenye maamuzi yake mwenyewe. Kila mwanamke anapenda mwanamume mwenye maamuzi yake. Kuna wanawake mmeolewa, waume zenu hawana maamuzi. Maamuzi yote yako chini ya familia. Tena wale mnaolewa ndio mmeenda kukaa nyumba za ukweni, poleni. Mama mkwe mpaka bajeti ya mboga anataka aishike nani? Aishike wewe unatuma kama mtoto. Haya hapo hayo. Wewe nyie hamna, ila sehemu nyingine ndio yapo. Yaani kuna mwanamume yeye kila kitu anasikiza ndugu zake. Hii inakera ikeri. Yaani anapelekeshwa ndani. Kinachopangwa na familia ndio kifanyike. Yaani wewe pale kaa pimbi tu. Wanawake hawapendi wanaume sampuli. Jamani, kweli sio kweli? Haya. Wanawake wanamuelewa mwanamume mwenye subira. Mwanamke anaweza kadai talaka, nipe talaka yangu hivi na hivi. Kumbe mwanamke anatamani ampate mume mwenye subira. Kuna kipindi mke unapitia hali nyingine, aidha za ujauzito nini, unakuwa mtemo, unadai talaka, lakini baadaye hali ile ikipita mpaka unajiuliza, kwani mimi nilikuwaje mpaka nafanya yale? Mnasemaje, kweli uongo? Unatamani umpate mume mwenye subira. Vipindi hivi awe na subira, asiwe mwepesi wa kuandika andika nini talaka. Lakini wanaume tuogope sana. Ukigombana na mke kidogo unawaambia nani? Ndugu zako. Mmepigana na mke kidogo, mmevutana, unawaambia kanishika sehemu moja ambayo nataka niue. Ukifanya hivyo inawezekana nyinyi mkamalizana yakaisha, lakini kwa ndugu hayaishi. Sijui mnanielewa? Mwanamke anampenda mwanamume ambaye mwenye subira. Sio kila jambo kidogo uombe ndani unapeleka kwenu, unaua ndoa. Bahati mbaya wanaume mikole hii hawataki, wakiitwa kwenye makongamano wanajifanya kujua kwingi, hao ndio wanaharibu ndoa. Saba, haraka haraka, mwanamke anapenda alisikie neno needs a friendly husband. Kila mke aliyeolewa anapenda mpate mme rafiki. Mume wako ndio rafiki yako, au mnasemaje mashosti? Mke anahitaji urafiki kwa mume. Bahati mbaya leo wanawake wengi mpo mikononi mwa mafufu. Fanya fujo uone. Mke anamwelewa mwanamume mpole, mwanamume mwenye masihara, mwanamume ambaye anaoga naye pamoja, mwanamume ambaye ana masihara masihara, mwanamume ambaye ana michezo michezo. Mtume Muhammad anahitaja michezo mingapi ya watu kucheza? Kuna kulenga shabaha kwa mkuki, kuna kupanda farasi, na kuna mtu kucheza na nani? Na mkewe. Michezo inaimarisha urafiki, michezo inawaleta pamoja wanandoa, michezo inaboresha mahusiano. Haya ndio ilikuwa maisha ya Bwana Mtume Muhammad, akicheza na wakeze. Mmoja wapo ni nani jamani? Ni Aisha, sababu ndio alikuwa mke mtoto mtoto. Michezo ile ya kukimbizana, kushinda unishindi, michezo michezo. Haya ndio mambo yanarogesha ndoa, masiara, utani utani. Mume ni rafiki yako, besti yako. Mume wako ni besti yako, rafiki yako. Rafiki hawezi kumuudhi rafiki. Leo wanawake wengi maisha haya ya urafiki kwenye majumba. Nilitaka sana muadhara huo uhudhuriwe na kina baba na nani na kina mama, ila umma hauelewi. Umma unaleta jeuri kwenye dini, ndio shida hiyo. Katika vitu vyenye, hebu tuulizane, nipeni jiografia ya Mbeya. Wanaume wana michezo michezo na wake zao? Nataka mjibu nyie huku, nyinyi nyamazeni huku. Niambieni jiografia ya Mbeya, Maana mimi hizi semina nafanya nchi nzima. Mbeya kupoje huku? Michezo ya mke na mume ipo, masiala masiala, matembezi tembezi ya pamoja, utani utani, kujiashuashua, raha ya kudeka, umpate mtu akufanya nini? Mnasemaje? Mazingira yanaruhusu kudeka Mbeya? Kwa hiyo wako romantic eh? Kumbe nyie hamna tatizo. Basi Mungu awabariki sana. Nitaenda kuambia watu huko Mbeya wanaume wako romantic. Wanaume mnacheza na wake zenu, mnacheza michezo ipo, kukimbizana kimbizana, masiara, au mnajishaua? Huu ndio Uislamu, huu ndio nini? Watu wanaona haya mambo leo. Ukiangalia mapenzi kwa wanandoa yanawezekana kwenye movie, lakini ukija kwenye uhalisia mapenzi ni mikwenzi tu. Tutabasamu. Mwanamume romantic ni yule mme mwenye kumtengea mke muda. Mke anapenda apate mme mwenye kumtengea muda, na ndio maana katika sheria ya dini wanaume hawatakiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini, ili wapate muda wa kukaa na nani jamani? Na wake zao. Leo wanaume wengi wanachezea dini, wako bize na mipira. Kafungwa mtu Simba hadi ndani network na mke wake, kisa kafungwa kaa boya. Yaani mijinga. Wanaume semeni, washabiki wote wa mipira mataira, semeni sasa, semeni washabiki wa mipira wote mataira. Jamani, siku nyingine mkiandaa makongamano msiandae kwa sura ya kongamano la wanawake, mliite semina ya wanandoa wake kwa nani? Kwa waume. Mimi nilikuja hapa nimeandaa somo niongee, na ndio maana niliombeni mimi nianze na hotuba ya Ijumaa ili wanaume nao wapatikane, tuseme haya. Kuna baadhi ya mambo wanawake wengi mnaniambia sasa, hata ukituambia sisi tukienda majumbani mbona tupate mrejesho? Binti mmoja alifundwa na wazee wake, kaambiwa hivi, ukienda kwenye ndoa mwanamke ubunifu, mwanamke utundu, mwanamke mavitus, chezea wewe. Basi kaenda kwenye ndoa mwanamke mwenzenu, niwaambie siwaambie? Akaambiwa kaa kwenye kiti, mume akipita mvute, akianguka mdake, mtegee mapaja, mtegee mapaja kama godoro, akiangukia mhagi, bonge la busu, sawa sawa. Ndio huyo kaenda. Basi alikaa, mume alipopita kumvuta kuanguka, bonge la bao. Mambo gani ya kitotototo hivi? Kesho utarudia tena? Atoe morali ya kurudia tena? Wanawake mnahitaji wanaume ambao romantiki. Mwanamke utakiwa utengee muda. Mwanamke unazungumza maneno mengi kuliko nani? Unahitaji kumpata mtu wa kusikiliza. Au nyinyi mnasemaje? Leo wapo hao wanahangaika na mipira kama miboya, wanabeba matatizo hata sio wahusu. Anakuwa mtu kusikitika ilifungwa Simba. Simba babako wewe. Unakula bange nini wewe? Yaani mnatuchanganya nyie. Niseme siseme? Haya. Mbili. Tatu, mwanamke anampenda mwanamume karimu. Mwanamume mkarimu, mtoaji. Yaani ilivyo katika tasnia ya mapenzi, mke anahitaji mume akutengee muda. Akishakutengea muda, cha pili akupe nini jamani? Pesa, upate kumtunzia uzuri wako. Mwanamke anampenda mwanamume mtoaji, sio baili, anakuwezesha upate vile vipodozi. Wanawake wengi mnafubazwa, mkishachakazwa anakwenda kwenye mathna, domo kaa ungo, mathna mathna. Wanaume, wanawake wanahitaji wanaume wakarimu wenye kunyosha mkono.
Hata ndani matumizi mkono utoe. Kuna watu mmeolewa, mkitembelewa majumbani mnakula mboga kama dawa ya ngili, lakini mume wako ana hela. Kuna watu mmeolewa, mume ana hela, ndani hata blender kusaga juisi hamna. Ukiangalia furniture yako sitting room kama chuma cha kupigia ramli. Mke anakuwa na hisia kwa mume mtoaji. Tena wanaume, ukitaka kuchota moyo wa mke uwe mtoaji. Hebu panapokuwa na mahitaji kwenye familia ya mke, misiba, magonjwa, lakini hata kusapoti, isaidie familia ya mke, kata hela. Wanawake niwaulize, nisiwaulize? Ukiwa na mme ambaye anajali kwenu, anapeleka misaada, shida anazitatua, raha sio raha? Wapo wanaume hawajali kabisa familia za wake zao, kwenye misiba haendi, kwenye ugonjwa haendi, yani wala haeleweki. Kule nyumbani unaonekana umeolewa na mwanamume mwenye nini, lakini kwenye mashida yote yeye atakwenda, hata msaada inauma yumi. Tatu, nne, wanawake wanapenda mwanamume msafi, na mna wanaume tunapenda wanawake wasafi, na wanawake na ninyi mnapenda wanaume. Mke anapenda kuona mume wake yuko pamba, anatoka vizuri, smart, ananukia. Tena kitaalamu wanasema viungo vitatu visipunjwe kwenye ibada ya tendo la ndoa: masikio yasikie sauti nzuri, pua zinuse harufu, na macho yaone nini jamani? Mapambo, urembo, utanashati. Na wanasema wataalamu, jitahidi mwanandoa, maeneo matatu yasitoe uvundo. Nasikika? Yaani pambana maeneo matatu shogango yabaki na air fresh tu. Eneo la kwanza, mdomo. Kuna watu wakiongea mdomo kama kaalisha. Raha kula chakula kusiwe na kero kutoka mdomoni. Yaani mwingine unaweza ukazungumza naye mpaka watu wanageuza nani sura zao, unawafuata kama mbona mnageuka huko, unanuka wewe hata kujishtukia. Mwanandoa jitahidi mdomo usitoe. Anapelekwa hospitalini, presha iko juu, mwanamke mwenzenu anafariki dunia. Ujauzito umemzawadia teke la tumbo. Wanamuuliza, kwani mimi mjamzito? Kwani ujauzito ndio sababu? Kwani ile viongozi wenu wa dini wakati wanawaozesha hawajawapa semina kuhusu tabia mimba? Akasema ila sisi kiongozi wa dini unampa taarifa jioni, asubuhi anakuja na kitabu na cheti, anapiga Fatiha. Haya ndio matokeo. Wanaume hawa wanawake wanapita katika hali za ujauzito. Kuna baadhi ya stahiki zetu hatutazipata vizuri kama mwanzo. Tulipaswa tuyajue haya kabla ya nini jamani? Ya kuoa. Wanawake wengine wakiwa wajawazito hawalishiriki tendo la ndoa, wengine wanakuwa na bed rest miezi yote 9, wengine basi miezi mingine saa mingine haieleweki. Kwa kutokuwa na elimu hii imepelekea wanaume wengi kufungua milango ya vimada, hata wengine kuwaacha wake wakiwa wajawazito. Mnasemaje kina mama hizi, mnaziona mzioni? Jamii ina deni kubwa la elimu. Lakini mwanamke akijifungua, Mwenyezi Mungu anamjaza mapenzi kwenye moyo ya kupenda watoto, ya kumpenda mtoto na kumkumbatia mtoto, kumpa joto mtoto. Wakati huo mlikuwa wawili mnakumbatiana wawili, sasa hivi mko watatu, kumbatio linahamia kwa mtoto. Unakuta mwanamume analalamika, siku hizi nakuona wewe unamjali mtoto, nakuona wewe dawa yako inachemka.
Huyu kavamia ndoa, hajasoma ndoa. Kuna baadhi ya watoto wakizaliwa wanalia kucha. Ni kawaida, baba analala, lakini mama anakesha akibembeleza nani? Mtoto. Asubuhi kuna kucha, kuna baadhi ya huduma kama chai kwa muda, kufuliwa nini, hautaweza kwenda na ratiba kama ulivyokuwa unaenda nayo mara ngapi. Mume naye anakusakama, mbona siku hizi chai maharage ya kuungua, mbona siku hizi mbadilika? Anashindwa kujua kumbe sasa hivi wewe kipaumbele chako sana ni kumwangalia nani? Mtoto. Ndio huyu mwanamke anaandamwa na malalamiko, anaandamwa yeye mvivu, anaandamwa wakati huo umekesha usiku, ile saa 3 mume anataka chai, wewe ndio usingizi unaonekana mvivu. Yaani maisha ya ndoa hakuna hata jema. Ukiwa uzai unaonekana unajaza choo, ukizaa yani hakuna hata jema. Au nyinyi mnasemaje kina mama? Ndio maisha huyu ndio mwanamke, ni mtu wa kulia tu kwenye ndoa. Naam, kutokufahamiana ni moja ya sababu 50% ya ndoa zinavunjika kabla ya miaka 5, na zilizobakia 50 hizo ambazo ziko hewani hazina furaha. Wanaume tuwajue wanawake. Hasira, kuna wanawake wana hasira sana, lakini ni watu wazuri sana. Yaani mpo wanawake mna mapenzi sana, lakini upendo wenu umejificha kwenye hasira. Inawezekana hiyo hasira ndio maumbile yako, ndivyo ulivyoumbwa, au kuna mambo yanakupanda, lakini wewe ni mwema. Bahati mbaya wanaume wengi elimu hii hawana, hawajawasoma wanawake. Lakini wanawake mnazungumza kwa lugha ya moyo, wanaume bado wanaangalia lugha ya nini? Ya ulimi. Wanaume tuijue lugha ya moyo. Wanasema wataalamu, mwanamke hana uwezo wa kueleza kilichopo kwenye moyo wake kwa asilimia nyingi, ni kati ya 10 na 7 basi. Kwa mfano, ikitokea mwanamume unataka kuongeza mke wa pili, lugha ya ulimi ya mwanamke anakuambia hivi, ukioa nipe talaka yangu. Hii ni lugha ya ulimi. Na kusikia tu suna, unagega na mwenzio suna, suna, jaribu uone huu mziki mwingine huu. Mwingine anakuambia kabla hujaenda kuoa uniwekee talaka yangu hapo, alafu ndio uende ukaoe, sitaki matatizo mie. Hana maana hiyo. Ama ukaenda kuoa tu mimi huko unikuti, sio kweli. Ila wanaume hawajawasoma, ila mnapigaga mikwala. Niseme siseme? Hebu jibuni wenyewe, nasema kweli na wadanganyia? Jibuni wenyewe wanaume wasikie. Bwana mmoja amesoma elimu ya moyo. Siku amemwambia mke wake, mke wangu, ile kauli ya kuambia naoa sasa ishafikia wiki na kesho kutwa nakwenda kuoa. Kwanza akamwambia mwezi ujao. Mke akamwambia ukioa tu mimi najiua. Wewe unajiuaje wakati unafundisha madrasa na unaambia wanawake wenzako mwanamume asikatazwe kuongeza mke, aruhusiwe jamani, hiyo ndio sunna. Sasa limemtokea yeye. Unajiua, unajiuaje? Nishakwambia najiua. Hebu istighfari wewe. Akapiga istighfari ikaisha. Wiki anamkumbusha tena, nakwenda kuoa kesho. Yaani mimi najiua, sielewi. Mume alikuwa anausikiliza moyo, hausikilizi nini? Ulimi. Wanaume wengi elimu hii hawana, ila Uyole wanayo, hawana tabu, ila maeneo mengine. Siku hiyo sasa yule mume 11 akapiga pasi, amemwaga, haya mimi ndo nakwenda kufanya nini? Kuoa. Mume yule kaondoka, kumbe kenda msikitini kakaa itikafu, wala hana hata ratiba ya kuoa. Saa 3 kanunua matunda yake, anarudi nyumbani, anagonga hodi aone kama maiti itafungua. Kugonga hodi, maiti imekuja nafungua, imemuhagi mume. Yule mke kajua huyu hajaoa, mtu alioa hawezi kurudi wapi?
Wakala chakula cha mdomoni cha baba na mama, ndio mume akathibitisha kwamba kumbe kuna haja ya kusikia lugha ya nini? Ya moyo, sio mdomo. Bahati mbaya wanaume wengi elimu hii hawana. Mwanamke anakwambia mimi naondoka, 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 mbea nenda. Nilikuwa nakutania. Mnatumia lugha hizi kuangalia kiwango cha mapenzi za wanaume kwenu, ila wanaume elimu hii bado hawana. Sasa mwisho namalizia mambo 10 ili mke aweze kufurahia maisha ya ndoa ni kwa yule mume atakayemzawadia mambo mangapi jamani? 10. Ni mume gani ana nafasi ya kuziteka hisia za mke? Wanaume, hisia za wanawake zimejificha kwenye mambo gani? Yajue mambo 10. Sterling hadi mwisho wa nini? Wa picha. La kwanza, kila mwanamke ana hamu ya kuyafurahia maisha ya ndoa kwa mwanamume kiongozi. Kila mke anapenda aolewe na mwanamume atakayekuwa kiongozi anayeeleweka. Yaani mume kwenye dini swala yake iko nzuri, tabia yake iko nzuri. Mke akiwa na mume anayemwelewa anaswali swala 5, mume ana dini, anasimamia darasa za duara nyumbani, shura, Qur'ani nasomwa. Mke huyu moyo wake unakuwa baridi kabisa, kwa sababu anajua ana mtu ambaye anafanya nini, anaeleweka. Mume mwenye dini ana nafasi ya kuuchuma moyo wa nani? Wa mke, tofauti na wanaume ambao hawana nini? Hawana dini. Wanaume wasioeleweka eleweka, kwenye ulevi yumo, kwenye uasherati, yani kila eneo. Kuna baadhi ya wanawake mko kwenye ndoa lakini roho juu, wengine ni wastaarabu wema nyie, lakini bado hamjapata waume sahihi, ila mpo mpo mnasubiri kufa tu. Uyole hapo nyinyi ndio hamna tatizo, ila maeneo mengine huko ndo wana shida huko. Mke anabwaga moyo kwa mume anayesomeka, mume kiongozi, mume mwenye dini. Kuna baadhi ya wanawake wanaumia wakitembea nyumba za wenzao, wanakuta mume anaeleweka na mkewe, wanasoma Qur'ani safi, akiangalia nyumbani kwake yani tia maji tia maji, yani hovyo. Ama wengine wanagombana gombana na wake wakiwa hali ya kuwa ni waja wazito. Hii mnasemaje kina mama, inawatesa iwatese hali hii? Umma bado wanaume tumewavamia wanawake. Sasa mwezi wa 7 kijana anatoka shughulini, kamchukua mgeni waje wapate chakula. Ile nyumba yuko mlimani, mke anamuona mume wake anakuja na mgeni, salamu yake anamwambia, "Ehe, unakuja na wewe mgeni, kuna boyoni wa kuwapikia." Yaani hiyo ndio asalamu alaikum. Mgeni anamuuliza huyo nani mke wangu, piga, kasikia. Kwanza nyinyi kuna mwanamume kunipiga hapo, nyinyi si wanawake. Na muda umekwenda, na waalikeni tena wanaume wenzangu. Yapo mambo tukija kuwa pamoja hapa tunapata tiba moja nzuri sana. Yawezekana katika changamoto zinazozungumzwa huenda ndio maisha yako unayoishi katika nini? Katika ndoa. Ni fursa sasa ya kwenda kujirekebisha. Yawezekana ewe mwanamke, katika ndoa yako namna inavyokutesa, huenda haya tutakayosoma hapa ndio miongoni mwa changamoto ambazo zinakutesa. Kwa hivyo nawaalika, kwa kuwa saa hizi ratiba zinakwenda kwenye kula mwalimu, na ile programu ya kusoma zile karatasi zile ndio zisome taratibu, tuzipitie taratibu. Ila mimi nilikuwa nawatamania mabwana, tunawabembelezeni kwa ajili ya dini, tunawabembeleza kwa ajili ya dini. Namshuhudia Allah, Mwenyezi Mungu, tunawabembeleza wanaume waje wasikie maneno ya dini. Mkiendelea kudharau vikao vya dini, msije mkasema siku ya kiyama kwamba tulikuwa hatuelewi. Mwenyezi Mungu, sisi tunanawa, umenitoa Morogoro, umenileta Uyole. Ni waumini hawa hawa ndio wameinua wake zao, ni waumini hawa hawa ndio walioandaa nauli ya mimi kuja.
Na kushuhudisha Mwenyezi Mungu ushuhudie, ninawabembeleza wanaume wa Uyole kesho inshallah waje kwenye nini? Kwenye muadhara. Kama mnatoa hoja nyinyi mna kazi, kazi zina maana sana, basi Allah ndio anayedhibiti kazi zenu, Allah ndio anayedhibiti afya yenu. Nawashuhudisha kwa Allah, na waalikeni kesho asubuhi mje kwenye muadhara. Kama mnaona kazi zenu zina maana, basi Allah aziangalie kazi zenu. Na kama mna uwezo kuja kwenye muadhara mnaleta dharau, Allah atawadharau duniani mpaka wapi? Mpaka akhera. Kwa hiyo nyinyi pimisheni misuli na godi kama mnaweza. Tunawaalika, tunarudia tena. Kama mjaelewa leo mmepotezea. Kwa hiyo kesho tunapotezeeni, ila tunawaomba kesho mje kwenye muadhara. Hiyo ndo sauti ambayo tunaitumia. Sasa hizi tujiandae kwa ajili ya nini jamani? Ya chakula huko, ila tunawaalika. Nakosa ulimi wa kuendelea na muadhara. Saa hizi watu wanatakiwa wale, lakini nawaalika kesho jamani, inshallah kesho. Narudia tena jamani, kesho. Kiziwi tuna Mungu amsamehe, ila wenye masikio nawashuhudisha kwa Allah. Mimi nimemalizia hapo mwalimu. Kum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunaendelea na darsa kwa kuwa wasemaji wengine wajajaliwa, tutumie fursa kuendeleza somo. Enyi waja wa Allah, kuna umuhimu mkubwa wanandoa wafahamiane ili kupunguza migogoro isiyokuwa ya lazima kwenye safari ya maisha ya ndoa. Somo lililopita tumeona namna gani wanaume hatuwafahamu ninyi wanawake. Maeneo mengi hatuwatendei haki wanawake. Karatasi ambazo mmeniletea mezani nimesoma zote, lakini kilio wanawake mnalia kubebeshwa majukumu ya familia. Nyingi ya karatasi inaonekana lalamiko linafanana. Wanawake wanalalamika Mbeya, baadhi ya wanawake wanabebeshwa majukumu ya nyumba, lakini wengine wamelalamika kuna kesi ya wanaume tunaoongeza wanawake zaidi ya mmoja, tunaongeza kimatamanio zaidi, lakini sio kiibada. Kwa hiyo mtu anaongeza mke wa pili, wa tatu, lakini uwezo wa kuhudumia wake hana. Baya zaidi, kilio kwa wake wakubwa. Mume kila anavyozidi kuongeza mke, mke mkubwa ndio anazidi kuwa mtumba, kipya kinyemi. Hali hii inawahuzunisha sana wanawake katika ndoa. Mara baada ya mume kuongeza mke wa pili, basi mapenzi yote yanahamia kwa mke wa huyu mke mkubwa, tena takataka, hana zamu huyo, hana matumizi huyo, hajui mume huyo. Haya sio maisha haya. Ndio maana huwa tunatamani makongamano haya na wanaume wawepo, kwa sababu inawezekana miongoni mwao wenye tabia hizi wapo wanasikilizia hapa hapa msikitini, ili ukienda kufanya dhuluma huko na Mungu wako siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndio maana tunahitajiana sana tuhudhurie, hasa wanaume kujua kwingi mbele kiza, ndio shida hiyo. Na wengine wamelalamika, wanaume wengi hawana mapenzi, hawajui kubembeleza wake zao, wamekuwa kama askari.
Kwa hivyo kuna haja haya masomo yasomwe. Lakini mimi kingine mchango wangu kina mama, haya maswali yenu yote kwenye flash nimeyazungumza. Nimezungumza wanaume wanavyoharibu ukewenza, lakini nimechambua makosa 10 ya mke mkubwa anavyouharibu ukewenza, na nimechambua makosa takribani 7 ya mke mdogo anavyojishaua naye kwenye ndoa. Kwa hivyo kila mmoja ana lake, tumechambua kwa upana. Saa hizi tumalizie upande wa pili. Haya, mashallah, katika notes nilizozitoa mengine ambayo sikuwa nayo nitaenda kuchukua nijazie. Kila nitakavyokuwa natoa muadhara mwingine nitakuwa nakusanya taarifa. Mtanisaidia sana mimi kupata maneno ya kuzungumza mbele ya umma wa Kiislamu. Nawashukuruni sana kwa michango yenu. Saa hizi kina mama sasa, namna sisi tusivyowafahamu ninyi, na ninyi pia wanawake hamtufahamu wanaume. Hivi mwanamme ni nani? Huyo anaitwa mme ni nani? Kwa nini kumekuwa na migogoro sana kwenye ndoa? Kwa nini kumekuwa na mabishano, yamekosekana masikizano? Shida nini? Wanawake nanyi mna neno la kuambiwa. Cha kwanza, mwanamme ni kiumbe ambaye kwa kuwa yeye sheria ndio inamtaka ahudumie nyumba, yeye ndio amepewa majukumu ya kusimamia nini? Nyumba. Mwanamme kichwa chake kinapata moto, ufikiria sana mambo ya msingi katika nyumba. Anafikiria namna gani familia itakula, familia itavaa, familia italala, familia itatibiwa, watoto wanaosoma shule. Kama mnavyoona sasa hivi, hata kusomesha mtoto shule ya msingi kama sekondari ni gharama hiyo. Kwa hiyo vichwa vinapata moto sana, wanafikiria haya mambo namna gani, kama hajajenga nyumba anafikiria namna gani kodi ya nyumba atailipa. Siku hizi kuna bili sijui za taka, bili za maji, sijui bili za usafi, yani mazagazaga hivi. Kwa hiyo wanaume huwa wanatafakari haya, wanalazimika wafanye kazi hata zile hatarishi, wanalazimika kuto kuchagua kazi, hata mkokoteni asukume, hata mtaro akachimbe, ili mradi familia ipate mahitaji. Kwa hiyo wanaume wanapata sana moto kufikiria mambo ya msingi. Familia inakuwa bado nyumba ya kupanga, mwanamume anafikiria namna gani ya kutafuta kiwanja, namna gani ya kuwa na nyumba. Kwa kuwa hali ya maisha ni nzito, utafutaji umekuwa mzito, mme anatamani afanye savage, kile kile kichache anachokipata anatamani kingine akigawe, aanze kufikiria kutafuta uwanja. Sasa wanaume huwa wanatamani wapate wake ambao watawaelewa kwenye matumizi ya pesa. Pale itakapolazimu kupunguza baadhi ya matumizi, kuacha mambo ya msingi, wanaume wanapenda wanawake ambao watawaelewa. Kuna changamoto ya karo, kuna changamoto ya kodi. Hebu mke wangu, kuna baadhi ya matumizi tuyaache. Kama tulikuwa tunakuwa 10,000, hebu turudi 7,000, tupige hata majani majani nini, ili janga la ada, janga la kodi lifanye nini? Litoke. Mume ufurahi sana kwa mke ambaye ni muelewa. Wakati hali ni hii, wanawake walio wengi wao huwa wanafikiria michango ya harusi, sare, sherehe, hivi ndio vipaumbele. Na ikitokea jambo la sherehe, mume hataki mwambia mkewe, hili sio kipaumbele kwenye maisha yetu kwa sasa, hebu tuliache. Baadhi ya wanawake hawako tayari kukubaliana na hilo. Unatoka ugomvi ndani na kununa kusikoeleweka. Bado hamjatujua, nyie mmetuvamia. Kijana mmoja ameoa hapo kwao, kila mwaka lazima apewe nauli afanye nini? Aende. Mwaka jana mume tayari ameshaanza kuchimba msingi, nyumba ya kupanga, kodi imezidi. Mke ndugu zake washampigia simu kutoka Dar es Salaam, wanamwambia tunakupitia twende Kigoma. Mume anamwambia mke wangu, safari ya Kigoma, nauli ya kwenda, nauli ya kurudi, harusi, sijui michango, yani kiunyonge zinakatika laki ngapi? 300,000. Tofali la bloko linauzwa shilingi 1000, tutanunua tofali 300, chumba kimoja kinatoka. Wewe kwenda kwenye ndoa Kigoma ukaonekane unatunza mambo yako safi, umejishaua. Hilo jambo kwa kipindi hiki halina maslahi na ndoa yetu. Kwa mimi nilikuwa nakuomba hao hata kama wanaenda waache waende, wewe hamna kwenda. Hela hii 300,000 ni bora tu tusimamishe chumba hicho kimoja. Mke yule kaanza kulalamika, inakuwaje? Mbona wenzangu mwaka juzi wameenda, mwaka jana, mimi kila wakati dharura, amepesa hawezi, mimi lazima niende hii. Kaa, haiwezekani. Mimi anamwangalia kama taira analiona, anaambia hapana, sipendi mimi kurudia. Wanaume hatupendi kurudia jambo zaidi ya mara ngapi? Ndio tulivyo. Mke yule kata tamaa, kakasirika, wiki nzima hata tendo la ndoa hashiriki. Kisa nini? Hajapewa 300,000 ya kwenda kwao kwenye harusi. Hivi mwanamke kama huyu mnamzungumzaje? Ana akili ama anavuta bangi? Jamaa, tunaongea sawa hii? Haya, lisherehe kwenda kule ukatunza, huku mna kipaumbele, familia tayari kubwa, mnatakiwa muinue chumba, ama kuna changamoto ya kumlipia ada. Anayelipiwa ada ni mtoto uliyezaa wewe na mmeo. Ni kweli mtoto shule kwenda shule kwa sababu anakwenda kwenye sherehe? Hii inaingia kwenye akili. Kwa hivyo wanaume tunapenda wale wanawake ambao wanajua vipaumbele vya maisha kulingana na hali ilivyo. Allah awape maua wanawake wanaokubali matokeo kwenye ndoa. Kwa hivyo mtuelewe wanaume, tunafikiria vitu vya msingi. Nyewe zetu mnahangaika na michango ya harusi, vijola na sare. Eneo la pili, sisi wanaume, nyinyi wanawake hamjatujua. Kuna maneno utakiwe mwanamke kuongea mbele ya nani? Ya mumeo. Jamani, mnanipata vizuri? Mnipe ushirikiano. Kwa mfano, Hadija amekaa na mme, anamwambia mme wake, mme wangu, nakwambia Mariamu ana bahati kweli. Mariamu kapata mme jamani.
Yaani anakula anachotaka. Ikifika Ramadhani, Idi, nguo anakatiwa anayotaka, ila si wengine inallah maswabirina. Wengine hata tuna bahati. Kuna wanaume wanajua kutunza jamani. Yaani kuna wanaume wakikuoa utalingaje? Lakini wanaume wengine ushahidi tu. Hayo maneno mabaya sana wanaume. Mnasemaje maneno hayo? Mabaya sana. Adija anaongezea kusema, natamani kweli mimi Abdulaziz angenioa mimi. Yaani angenioa mimi ningelingaje angenioa mimi? Yaani unatamani Abdulaziz akuoe na unaongea mbele ya mumeo, yani mume wako unamuonesha wewe boya, huna issue. Katika vitu ambavyo wanaume hatupendi, kila mwanamume hapendi kulinganishwa na mwanamume mwingine. Dada, kama ulikuwa hujafundwa, leo ndio nakufunda. Maana kuna wengine kwenye ndoa, siku ya ndoa, oh, kampata hajampata, kampata, oh, limesukuma hilo ti. Ulitoka mkoa ulikuwa hujafundwa. Sasa nakuulisha tena kicheni mada nikufunde upya. Nifunde sifunde? We dada, amka hapo nikufunde. Alafu nyinyi kina mama, katika maisha riziki hazifanani. Inawezekana msimu huu Abdulaziz ana riziki, msimu mwingine inahamia kwa nani? Kwa mume. Hilo la kwanza. Kila pili, hata mipango haifanani. Inawezekana kuna mwanamume mwingine anapata hela lakini katawaliwa na mkewe, nyumba inaongozwa na nani? Na mke. Mume hana maamuzi kama boya. Mimi najitambua, huwezi kuniletea mipango ya nyumba boya ukaniletea nani kwangu mimi. Ndio maana 50% ya ndoa zinavunjika na zile zilizokuwa hewani mapenzi hazina. Wanawake bado hamjatujua wanaume. Wanaume hatupendi kulinganishwa na wanaume wenzetu. Wewe dada, una tabia sana kumsifia mke mwenzako anavyohudumiwa. Koma tena, koma. Au nikutupie kiti, nimtupie basi leo nakusamehe leo. Hiyo mwanzo na mwisho. Wanaume hawapendi kulinganishwa. Tatu, hivi yapi matarajio ya wanaume wanapooa? Hisia za wanaume zimejificha kwa wanawake gani? Kila mwanamume hisia zake zimejificha kwa mwanamke mtiifu. Kila mwanamume hisia zake zimejificha kwa mwanamke mnyenyekevu, msikivu, yule mke ambaye hatoki nyumbani bila ruksa ya nani? Hata mume akiwa hayupo anataka kutoka, lazima anampigia nini? Mume wangu naomba niende sehemu fulani. Mume aruhusu makatazo. Ukiwa hivyo, yani wewe umewini, wewe bonge la mke. Hisia za wanaume zimejificha kwa wanawake watiifu. Ni mwanamke ambaye mume akikukataza, sitaki uongee na shoga fulani, kwa sababu huyo shoga malaya ama mshirikina. Kujenga ni gharama kuliko kubomoa. Mke unayemtii mumeo ukaacha ushoga na mashoga, utoke bila ruksa. Wewe ni mke wa kuomba ruksa, tofauti na wanawake wanaotoa taarifa. Bado tano zinakufuata wewe. Kila mwanamme anamuelewa mwanamke mtiifu, mnyenyekevu, mwanamke mwenye shukurani, anayekubali kwa kidogo na nini jamani, na kikubwa, kulingana na hali ya maisha. Bahati mbaya, wakati wanaume hisia zetu, matarajio yetu kwa wanawake watiifu, Wanawake wanyenyekevu, wenye shukurani, nyie wenzetu mmekalili vibaya. Wanawake wengi mmekalili hivi, wanaume wengi wanakufa kuoza kwa wanawake wenye sura nzuri na wenye nini? Makalio. Utafiti unaonyesha wanawake wengi wenye makalio, wengi wao na akili zimehamia kwenye nini? Kwenye makalio. Sijui mnanielewa? Mtanielewa sana, semeni inshallah. Ndio maana wanawake hao hupenda kuvaa nguo za kubana ili wajianike barabarani, na mzigo na mzigo, na mna maneno yenu ile. Kazi sio kuvaa dera, ila kazi kufanya nini? Yani unalishikilia unalikusanya ili uoneshe una jamaa imeenda. Wewe angalia sana wanawake wenye makalio makubwa. Hata ukienda kwenye mtandao ukiona wanauza, labda ana duka la nguo, anauza abaya ama anauza dera, lazima akimaliza huko lazima ageuke na wapi? Yaani akili zenu nyinyi, baadhi yenu nyinyi hapa Uyole hamna tatizo, ila sehemu nyingine yani Yaani wanawake wengi wanajua wanaume wanaoelewa wanawake wenye sura, wenye rangi na wenye nini. Ndio maana mna kazi ya kujikwatua kwatua, mnatumia mikorogo. Mwanamke una rangi saba, uso mweupe, miguu meusi, katuni kasingiziwa. Wengine mnajikoboa mpaka ndevu zinatoka. Juma, salamu alaikum, wewe mimi Mariamu. Kweli sio kweli? Alafu leo mkipata watu washauri, mikorogo inawamaliza. Yaani kama mngejua mikorogo inavyowaharibu wala msingechangamkia. Unafika mara mkorogo umekubabua kuendelea kazi na kuuacha kazi, unaning'inia katikati bonge la katuni. Wanaume hivyo najielewa. Sijui bange gani mmevuta baadhi, mnajua sababu wanaume wengi wanapenda wanawake weupe. Kwa hiyo na nyinyi mnajibua kama nyoka. Sasa miguu uso umekubali, miguu imegoma. Yaani bonge la katuni. Kaa wewe dada hapo, angalia michirizi ilivyokutoka usoni. Hapa hamna, ila sehemu nyingine. Niseme siseme? Sijui mnapata watu wa kuwashauri au hamjiangalii kwenye vioo mnavyoharibika. Leo namkuta binti wa miaka 25, ukiangalia sura ilivyobondeka kama binti wa miaka 40. Mikorogo hiyo. Hebu chukueni maneno ya busara kina mama. Bakia na ngozi yako hao walokuumbia. Hata ukipaka mafuta bei rahisi inafanya nini jamani? Inakubali. Msitafute uzuri kwa gharama za kujiangamiza. Wanawake wengi, pokeeni taarifa jamani, uzuri wa mke sio nini? Sio sura wala kalio. Uzuri wa mke ni tabia. Nyie niwaulizeni swali, wanawake wanaodumu na waume zao mpaka wanazeeka ni wale warembo wa Uyole wenye makalio na sura na rangi, ama wenzangu mimi wakitembea hujui kama anaenda mbele na rudi nyuma? Jamaa, inaenda hiyo. Kuna wanaume kabla hawajaoa wanatembea na wanawake hao wanajikoboa koboa, wenyewe mnajiita piskali visu, japo mnakata. Wanaume hawa ukifika muda wa kuoa wanakwenda kuoa wanawake sura kawa wanalia. Mnajifunza nini kina mama hapo? Kina mama, hiyo inawafundisha nini? Kwamba kuna wanawake wa maisha na kuna wanawake matambara ya deki, mikunguru ya Zanzibar ifugiki.
Wanawake waliojaliwa kuwa wazuri wa sura, maumbile, hujidanganya mara kwa mara kwamba ule uzuri wao utaendelea daima. Kumbe mnasahau kila umri unavyozidi na uzuri unafanya nini? Unapotea. Mwanamke mjanja ni yule ambaye anaulinda uzuri wake mikononi mwa mume. Acha kujidanganya. Watu wanapokusifia wewe mzuri kweli wewe. Jamaa anapoteza muda kweli, mimi mzuri, mimi mzuri. Mara umechukua kioo kimoja umeweka mbele, kingine nyuma, unajitingisha mimi nimo, mimi nimo. Yaani kama katuni. Mnafeli. Haya. Hisia za wanaume zimejificha wapi? Kila mwanamume anampenda mwanamke mtiifu. Kila mwanamume anampenda mwanamke mwenye hamu na ndoa yake. Kuna wanawake wameolewa wana hamu na ndoa. Mwanamke mwenye hamu na ndoa utamuona anakuwa na hamasa, tabasamu sana. Ukiingia mume anakukaribisha kwa sebule ngapi jamani? Mambo matatu: karibu mume wangu, mke wako nimejaa tele. Mambo matatu: chai tayari, chakula tayari, maji yako tayari, na mimi mwenyewe ungependa uanze na nini? Hasa wanawake walio wengi hata ukaribishaji wa waume zao hawana. Mwanamume naye anampenda mwanamke msafi, mwanamke maji. Shoga yangu, ninyi maji yanatakiwa asicheze mbali sana nyie kuliko sie. Nyie mmezidi matumizi ya maji kuliko sisi. Kwa hiyo mwanamke anayenoga, mwanamke mtamu ni yule msafi, smart. Mume hata akija akiamua kusalimia peleke ulimi sikioni, sio anakwenda kupangua michunga huku umejaza waka masikioni, ile michunga ile humu tu. Mwanamke anayenoga, mwanamke msafi. Mwanamke anayenoga, mwanamke mwenye mashauzi, anayejua kuringa. Ongea kike, cheka kike, tembea kike. Hata unapoongea ongea kike. Kuna wengine mnaongea kiume, mnatembea kiume na mnacheka kiume. Yaani kuna wanawake tofauti yenu tu ni hiyo jinsia yenu, lakini nyinyi na wanaume sawa sawa. Mwanamke sifa yake kulinga. Ndio maana nyinyi mmepewa sauti nzuri laini. Sio wenzenu sauti zenu sisi wenzenu sauti zetu kali ili kutoa nini? Maagizo. Nyinyi sauti zenu laini kupokea maagizo. Hebu msilisaliti umbile lenu. Mwanamke unatakiwa uijue jinsia yako. Ninyi tofauti na sisi mlivyoumbwa ninyi, Allah amefanya sura zenu teketeke, sura zenu teke laini. Si wenzenu sura zetu sisi wanaume zimekaza, tunalia muda wote. Ndio maana hata uso wa mwanamke pia ni uchi, sababu unavutia. Hata kwenye ndoa ninyi hamwathiriki na uzuri wetu sisi, uhansamu wetu. Ninyi mnaathirika na dume likiwa shupavu shupavu hivi, ila sisi kwenu tunaangalia ulaini. Mnaona tunavyoachana. Kwa hiyo mwanamke anaye hisia za wanaume zipo kwa wanawake ambao wanajua kuringa. Hebu muwe na tabia ya mume, sauti ya kuongea na mume iwe tofauti na sauti ya kuongea na mashoga. Ujue kutoa sauti puani, unaibana, na unapoongea kidogo unajinyonga nyonga. Sio chai chai ile pale karibu chai, hapana. Unaenda unalinga kabisa jamani, taniua. Sana wake wengi imekuwa kama midume. Sijajua mikoa ya Mbeya huko hali ipoje. Wanaume, Mbeya kukoje huku wanawake wanajinyonga nyonga au kama askari? Mtaniambia baadaye. Wamesema wataniambia baadaye, watanong'oneza. Haya, twende. Kila mwanamume anampenda mwanamke mwenye ratiba. Mwanamke ratiba. Ujue asubuhi umeamka kinaanza nini, kinafuata nini. Tofauti na wanawake ambao hawana hata ratiba, akiamka kiguu na njia, kazi kwenda milango ya watu. Shoga, ukitaka habari za fulani ulize mie, na wewe zako wamuulize nani? Kama unawashwa utulii nyumbani, kiguu na njia, umekanyaga miba. Wanaume wanaelewa wanawake wenye ratiba, lakini wanawake wenye mpangilio. Sitting room yako inakaa vizuri, samani zinakaa vizuri. Kuna mwanamke ukienda kumtembelea umuombe kisu, atatafuta mpaka povu inamtoka, kisu, chupi ya mkojo za watoto kachanganya pamoja huko, yaani hana hata mpangilio. Nguo ya mume kaweka chupi za mkojo za mtoto kwenye kabati huko. Wanaume mama mnacheka, ona jamaa anasema kaa unatuona sio nyumbani. Wanaume tunapenda sana wanawake wenye kutabasamu. Tabasamu, uso, yaani moyo tunausoma kwenye uso. Ukitabasamu inatosha kuusoma moyo. Moyo ni barua, uso ni barua ya moyo. Moyo ni barua inayosomeka kwenye nini? Kwenye uso. Onesha una hamasa na mume, onesha mume wako ndio bosi wako, yaani hamna zaidi ya mume wako. Hata mume akikupigia simu naongea na mwingine, mstopishe mwingine kwa ajili ya kumpokea nani? Mume. Wanawake wengi mnafeli, yaani uko tayari kuongea mtu mwingine, mume wako anapiga mpaka inakaa anarudia tena, huenda na jambo anataka kuagiza, wewe unaongea na shoga tu. Huyu mjinga nitapokea baadaye tu. Yaani kaa taira. Ni taira ipo ipo, sio wewe. Okay, yapo mambo mengi. Wanaume tunapenda wanawake ambao wanatumia silaha, wanaojitahidi hata kama mume akiwa mbali. Mke mjanja anajitahidi kumdhibiti mume, moyo wake anakuwa nao jirani. Usiruhusu mume awe mbali na wewe kimwili na kihisia. Huo ni utamaduni wa kumsukumia sukumia message zinamkuta huko, moyo wake unaudhibiti hapa, uone kama ndio unamremote. Wanaume tunaelewa wanawake wanaotutengea siku moja katika wiki, wanaotufanyia huduma kwa mteja, maseji. Mwanamke mtamu ni yule anayejua kucheza na mwili wa mume. Mtume Muhammad anasema jihadi ya mwanamke ni kumtunza nani? Jihadi ya mke kumtunza nani? Mume yuko mikononi mwako, ni toto lisilokuwa. Kwa mtoto mdogo na lingine dume, toto lako. Simama nyuma ya mume wako kwa usafi wake, simama nyuma ya mume wako kwa chakula chake. Hapo unakuwa unatosha mwanamke. Mseme katafuta wachawi. Ndio nafikia mwanamume ana mke wa pili anayafanya haya, utaanza kusema hamna, akarogwa akarogwa, kumbe wewe huna viwango, unafeli, unayumba. Wanaume wanaelewa wanawake wanaofanyia huduma, huduma ya kimwili, kwa mfano massage, au huduma ya kufanya singo, kumsinga mume. Hizi ni huduma unapata kuugusa moyo. Unapomsugua mume, ule msuguo unakwenda hadi kwenye nini? Kwenye moyo. Unapomfanyia massage mume, sitamani kukwaza, napenda kukuliwaza, umenifundisha kucheza na uko kama pweza, mapenzi ya koleza, mimi kwako nimeoza, akili yangu tuliza, mimi kwako umeona moyo wangu kusuuza, nibebe nikubebe, mapenzi hataki ubabe. Mnayafanya hayo? Viloja hivi, kwani msimu huyu atashughulisha watu, watakuwa na yeye. Mnanisoma eh?
Nisomeni mimi basi jamani. Huyo anatupotezea usikivu. Tumshukuru sana, tuseme alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi. Tunakushukuru Allah uliyetuachia afya kutokana na mtihani uliompa huyo mja wako. Unapomwona mja ana mtihani kama vile, unatakiwa umshukuru sana nani? Hiyo adhikari ipo katika kitabu kinaitwa Husnu Muslim. Adhikari ukimwona kipofu, mlemavu wa aina yoyote, mlemavu wa nini? Wa akili, sio unacheka, umshukuru Allah aliyekuachia wewe uko salama. Mnanielewa wapenzi eh? Asanteni sana. Naam, wanaume wanapenda wanawake ambao wana zile huduma kwa mteja. Hebu jitahidini mboreshe zile huduma kwa mteja. Mume anatakiwa huduma. Mkiacha kuwapa huduma wanaume, ndio wanaume wengine wanakwenda masaluni. Si mnajua kuna masaluni eh? Wanafanyiwa massage. Wakifanyiwa massage na zinaa huko huko inafanyika. Hivyo mwanamume wa mtu kavaa kibuku anafanyiwa massage, kuna usalama hapo? Ama kuna wanawake wanachora, wanasuguliwa kucha, wanafanyiwa massage, kuna usalama hapo? Hakuna usalama, uhuni tu, ni uzinzi tu. Enyi umma wa Kiislamu, tumwombe sana Allah atupe elimu tuweze kuzilinda ndoa zetu. Lakini mwisho sasa, mume ni nani kimamlaka? Tumalizie hadithi mbili tatu. Kimamlaka mume ni nani? Bado nyinyi hamjatujua. Siku mwanamke unaolewa, unahama wewe kwa wazazi wako na pepo yako. Kuanzia siku ukubali tamko la kuolewa, tafsiri yake kuanzia hapo bosi wako ni nani? Pepo yako iko chini ya unyayo wa nani? Sio tena wazazi wako, sio baba yako wala mama yako. Qalat imraatu linabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamke kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia, yeye Mtume wa Allah, amekuja mtoto wa babangu mdogo kunichumbia. Kabla sijakubali na kuja kwako, kwanza nataka nijue mume ana daraja gani, mume ni nani? Mtume anamwambia annahu min haqihi, hakika wewe mume katika haki zake, lau katika pua yake ukatirika mfereji wa damu na usaha, ukapangusa uchafuo kwa kulamba kwa ulimi, sio kwa leso, bado kinyaa hicho ni kidogo kuliko daraja la nani? La mume. Na lao ningalipewa mamlaka niwaamrishe viumbe wasujudie viumbe, kwa namna waume walivyokuwa na daraja kwenu, wanavyobeba majukumu yenu, sioni zaidi ya kuamrisha wanawake mwasujudie nani? Wanaume. Ila sijida itabakia kwa ajili ya nani? Ya Allah. Hivi mnawajua wanaume kwa kiwango hicho? Haya, huyu mwanamke ameletewa posa, kwanza anakwenda kuuliza dini inasemaje, mume ni nani? Haya, nyie wanawake wa sasa hivi, nyie wa 2000 nyie mkiletewa posa mnakwenda kuuliza dini au mnauliza ana hela? Eti brother, unauliza nini kwanza? Hela. Hadithi ziko nyingi, nagusa tatu tu. Hii hapa ya tatu. Anasema Bwana Mtume Muhammad, thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wala yarfa'u lahum ila samai hasana, watu watatu swala zao hazikubaliwi wala ibada zao mbinguni hazifanyi nini? Hazifiki, yani hazilipwi. Mmojawapo ni mke aliyokasirikiwa na nani? Na mume. Kwa kuwa mke ukishaolewa, mume ndo ana haki ya kukuelimisha, kukuongoza. Hijabu vaa, darasani nenda, sitaki utoke, acha. Mume ndio bosi wako. Mwanamke ambaye atamgomea mume kwenye amri za dini, unaamrishwa hijabu utaki wewe, darasani utaki wewe, kuswali utaki wewe, mashoga unaendelea wewe. Kitendo cha kumgomea mume, Allah anamwadhibu mke huyo, anamfungia akaunti yake ya akhera. Hata ukiswali swala upati, Pepo ya mwanamke iko chini ya unyayo wa nani? Mwanamke hujatekeleza ibada za Allah kama una radhi za nani? Za mumeo. Je, elimu hii kina mama mnayo? Mngekuwa nayo hii mngeonekana mnasumbua kwenye majumba. Ni wangapi waume wanahangaika na nyie hijabu hamtaki? Mnataka kuvaa nguo za kubana muoneshe maumbile. Wewe umeolewa, baada ya kuolewa mwili wako mwenye hati miliki ni nani? Mwenye yake kuona mapambo yako, mishedo yako, mishedo yako, mishedo. Mwenye yake kuona kipindi chako ni nani? Mwenye yake kuona uwanja wako ni nani? Mwenye yake ya kusikia perfume yako ni nani? Unyonge gani umewakuta wanawake? Mwanamke umeolewa, Qur'ani inakuambia wala yubidina zinatahunna illa libughulatihinna. Mwanamke uliyeolewa usithubutu kuonesha mapambo yako isipokuwa mapambo yako ni kwa ajili ya nani? Wanawake wangapi mnaheshimu maagizo haya kwenye dini? Ayuma mraa sta'talat thumma kharajat famarat ala qaumi liyajidu rihuha fahiya zaniya. Mwanamke yeyote anayetoka nyumbani kwa mumewe aliyekuwa amejipamba, amejipulizia manukato, akakinukisha huko barabarani, kila mwanamume atakayeshughulika na manukato yale, mwanamke huyo anahesabu ameziniwa. Hivi mna taarifa hizo? Wangapi mmepaka ni perfume pia barabarani? Kwa sababu una hela, una ajira, una mshahara, unakinukishia, watu wajue mambo yako safi. Mwana Isaya mkubwa we, shetani kibwengo we, Makata Subiani, Sharif Koko. Niseme siseme, mnafeli. Hivi nyinyi mnatujua, mmetuvamia? Nyie hamjatujua, nyie mmetuvamia. Kwa hiyo mwanamke akimgomea mume kwa amri halali za dini, swala zako ukubaliwi, na ukifa Allah hana radhi nawe, ili mlijue. Hadithi nyingine anazungumza mwanamke mwenzenu anaitwa Umu Salama radhiallahu anha, qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayuma mraa matat wa zawjuha anha radhi dakhalat aljanna. Mwanamke yote anayefariki dunia hali ya kuwa hana ugomvi na mumewe, hana mashindano makinzano na mumewe, kila anayoamrishwa anatii, hasumbui, hachukui mitabia ya kwao akaja kuilazimisha kuishi kwenye nini? Kwenye nyumba. Mke wa sampuli hiyo akifariki dunia moja kwa moja peponi. Allah wajalie wanawake Uyole muingie kwenye draw hii. Semeni ujinga kwa kwenda, haturudii tena ujinga. Wewe dada, je, ulitikia sema ujinga zamani, nikitoka hapa kwenye kongamano nimekoma. Wewe dada, itika hapo, wewe umenyamaza. Hadithi hii na hadithi zilizopita zimemsindikiza mwanamke mwenzenu kwenye ndoa. Kijana mmoja ameenda nyumba ya mzee kugonga hodi, anataka mke. Mzee kamkutanisha na kijana na binti. Binti umemkubali? Nimemkubali. Binti umemkubali? Nimemkubali. Wakapimwa ukimwi. Sasa hivi mjitahidi, kama umemkubali mtu kwa ajili ya kuoa binti yako nini, kabla mjaanza michakato mbalimbali, ni kwanza bora watu waanze kupimwa nini jamani? Kwa sababu mnaweza mkaendelea, kumbe mmoja kaungua. Majibu sawa haya, wanasubiri miezi mitatu mingapi waje wapime tena mara ya pili, lakini ndo wanasubiri tarehe ya nini? Ya ndoa. Wakati wanasubiri tarehe ya ndoa, yule mzee akutaka kumpeleka binti yake kwenye ndoa, hali ya kuwa elimu ya ndoa, kampeleka darasani akasome. Ndo kasomeshwa mimi hadithi ninayosoma hii.
Akaambiwa ukenda kwa mume, mume akikukanya unatakiwa ukanyike, acha ujeuri, na usiku usilale bila kumuomba mume wako. Yule binti kaenda kwenye ndoa, siku kaolewa, mume kaingia kumpa kono safi, maisha yameanza. Yule mke kaanza utiifu kwa mume vizuri tu, anajua akikanywa moja anaomba la ngapi jamani? Siku moja yule mume anamwambia mke wangu, hiyo hijabu ulovaa hiyo, kifua kiko wazi, huko uchi. Akapiga goti akasema alhamdulillah, na kushukuru Allah, umenipa mume mwema, anasimamia dini yangu. Hii bahati. Wapo wenzangu wameolewa, japo waume zao wanaswali msikitini swala ngapi, lakini wake zao hawaswali. Wanaume wao wanaswali kama wabunge, yaani nyumba nzima anakwenda kuswali mtu huyo, anawakilisha jimbo, wabunge. Akamwambia mme wangu, wapo wenzangu wameolewa, lakini waume zao wanaswali misikitini, lakini wake zao wanaenda uchi, na wanaume wao hata sauti ya kuwakanya wake zao hawana. Mimi nina bahati, mme wangu anasimamia dini. Mme wangu sio kosa moja tu la hijabu kuwa wazi, hata kama kuna kosa jingine niambie mme wangu. Yaani unakanywa moja unaomba wangapi? Haya, tuulizane nyinyi wanawake mliokuwa upepo wa Uyole, wangapi mkikanywa moja mnaomba la pili? Hivi nyinyi mnatujua nyie? Yaani nyie mmetuvamia. Haya, yule mwanamke aliweka utaratibu, usiku halali mpaka amuulize mmewe, nimekukosea nini mme wangu leo? Anatamani atajue makosa yake ili aombe radhi, kwa sababu anajua lau kama atalala na ndio siku yake ya kufa, akifa Allah hana radhi nayo. Mwanamke anauliza makosa yake kwa mume ili aombe radhi kabla hajalala. Mume akimwambia umenikosea matatu, anasema yeye Mwenyezi Mungu, haya mume wangu kanitajia, kama kuna mengine hajanitajia na haya yaunganishwe, mume wangu naomba unisamee. Haya, tuulizane mashoga zangu nyie, wangapi hata siku moja kwa bahati mbaya mliuliza makosa yenu? Jamaa, sinauliza, mbona mmenyamaza? Yaani nyinyi bado sana. Hivi nyinyi mnatujua, mmetuvamia? Yaani nyinyi mmetuvamia, hamjatujua tu mama mkwe nyie. Haya, twende, maisha yameanza. Siku moja baada ya kumkanya moja, anaomba la pili. Yule mke usiku halali bila kuomba msamaha. Siku hiyo mume anamwambia umenikosea moja mbili tatu. Mke kasema kweli mume wangu, naomba unisamehe. Kaanza kulia, mume kakataa kumsamehe. Mume alikuwa anaangalia moyo wa mke, je, asiposamehewa itamshughulisha kweli? Yule mke akasema leo silali. Kachukua beseni la maji kaweka miguu, amekaa kitandani anambembeleza mume, nisamehe, nisamehe. Mume kagoma. Saa 7 za usiku mume anashtuka, tamaki kumwangalia mke, miguu inaloa kwa maji, uso unaloa kwa nini jamani? Vipi? Ambia mimi siwezi kulala. Mimi wewe kabla ya kunioa wazee wangu wamenisomesha dini, najua mume ni nani na ndoa ni nini. Kama leo umeamua nikesha, mimi nitakesha. Da, mume kabasi nakusamehe mke wangu. Akaanza kushangilia. Kwani vipi? Anamwambia hivi, jambo la wewe kunisamehe mimi, nahisi nilibeba mzigo mzito usiku huu, sasa nimefanya nini? Nimeutua. Haya, wangapi wanawake huwa mnakesha mnaweka miguu kuomba msamaha kwa waume zenu? Uyole, Uyole, wangapi mpo hivi? Nyinyi mnatujua nyie? Bado sana. Wakalala. Yule mke alikuwa na utamaduni, anatangulia kuamka adhana ya kwanza kumwamsha nani? Mume. Siku hiyo katangulia kuamka mume, anaita mke wangu kimya, mke wangu kimya. Kuja kugusa miguu ya baridi, anagusa moyo, ameshafariki dunia.
Wallahi yule mume alilia kama mtoto. Anajiuliza kwa zama tulizo nazo hizi, kizazi cha 2000 hiki, unaweza kupata mwanamke ukimkanya aombe la pili. Unaweza kumpata mwanamke asilale usiku mpaka asamehewe, labda Uyole wapo. Mimi bado sijamaliza mke mmoja, kama wapo huku niambieni nilete posa. Yaani wanawake walikuwa sasa hivi kidogo mwenye nafuu ndio yule ukimwambia jioni mke wangu umenikera, utamsikia nisamehe. Yaani huyo walau kidogo unaweza ukasema una mke bora. Kabla hujamsamehe anaongeza tena yaishe, si yaishe, kwani wewe malaika? Bado unashangaa, anasema tena kwani wewe una mangapi, una mangapi yako? Au niataje? Mbona uliponioa kwanza ulianza kunizini kabla ya kunioa? Ule ndio Uislamu, unajifanya shehe sana. Sema sasa. Basi yaishe. Wanaume, kumekuwa na malalamiko, wanaume wengi tunalalamika, baadhi ya wanawake wamekubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, lakini mwanamume ukisimamia Uislamu ndani ya ugomvi unafanya nini? Mnaanzia hapo. Ili ukitaka amani ndani ukubali mwanamke anavyo, afungulie miziki wewe unyamaze, avae viguo vya kubana wewe ufanye nini? Ajitupie kwenye mtandao, anajiposti mke wa mtu. Maana kuna wanawake mmepinda, mke wa mtu anajitupia kwenye mitandao, unatafuta viewers. Kesho ukiambiwa umedamshi ndio kabisa. Yaani kama taira. Niseme siseme? Yaani mnafeli nyie. Kwa hiyo kuna mara wanaume tunalazimika tukubali funika kombe mwana haramu. Yaani nyie ndio mmekuwa juu. Mwenyezi Mungu, mwanamke yote aliyekuja kwenye kongamano aliyosikia haya, akisubutu kwenda kumjeulia mume, msamehe kwa yaliyopita, kuanzia sasa akome kama alivyokoma kwenye ziwa la mamake. Mwanamume yote ambaye anamnyanyasa mke aliyekuja kwenye kongamano hili akome kama alivyokoma kwenye ziwa la mama. Semeni amin. Mbona mwitiki dua? Semeni amin. Mbona nyie hamwitiki huko? Nyie hamna shida. Wanawake nyinyi ni watu wazuri sana. Mwanamke ukiamua kuwa mtu mzuri unakuwa mzuri, na ukiamua kuwa kupinda unapinda. Au nyinyi mnasemaje? Allah awajalie nyie muwe wazuri zaidi. Inawezekana yamefanyika hayo kwa sababu elimu, lakini mwanamke akipewa elimu hana shida. Shida wanaume, simeona hata kwenye kongamano hawaji kujua kwingi. Baba, na nyinyi mnasemaje kwa namna mlivyokuwepo hivi kwa pamoja? Faida inapatikana haipatikani? Sasa tunapata shida tukiwaita hamtaki kujua kwingi. Allah warehemu nyie ambao mmeitika jamani. Tunaombeni kesho tushirikiane tena hivi. Kutwa nzima sawa sawa bwana. Vunjeni shughuli nyingine tushirikiane. Sababu kesho masomo ya kesho matamu kuliko ya leo. Yaani tunazidi kuongeza dozi kesho. Sema.